Karibu. Ungependa kujifunza namna ya kusoma na kuandika kwa Kiingereza? Tunatumia maneno kutoka kwenye United States Citizenship Test, lakini video zitasaidia mtu yeyote kujifunza namna ya kusoma na kuandika kwa Kiingereza. Hili ni somo la 8. Ikiwa hujatazama video zilizopita, tafadhali anza na video kwanza hadi video hii. Please write the word and. Please write and. Hili ni neno la and. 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 Please write 100. Please write 100. Here's number 100. Please write the word pay. Please write pay. Please write pay. Hapa kuna neno la pay. Kumbuka, herufi ya P ina sauti ya P kama pen, na A na Y pamoja ina sauti moja tu, sauti ya ndefu ya vokali A. A. Please write was. Please write was. Hii ni neno la was. Was ni neno ngumu kwa sababu huwezi kusikia kila sauti ili kujua namna ya kuandika. Sauti ya E na sauti ya S ni tofauti katika neno hili. Kwa Kiingereza kuna maneno ya kuona. Tunayaita maneno ya kuona kwa sababu hatuwezi kutumia sauti za herufi kusema neno. Kwa maneno mengi katika Kiingereza tunaweza kutumia sauti na sheria ya kusoma. Please write the word day. Please write day. Hapa kuna neno la day. Kuna sheria ya kusoma katika Kiingereza. Sauti hizi mbili A na Y ina sauti moja tu, sauti ndefu ya vokali A. A. Day. Day. Please write has. Please write has. Hili ni neno la has. Has ni ngumu kwa sababu huwezi kusikia sauti ya s. Sauti ya s ni kama z. Please write Alaska. Please write Alaska. Unaweza kusikia kuna silabi tatu katika neno la Alaska. Kwanza tutaandika A. Ni muhimu kuanza na herufi mkuu kwa sababu ni jina la mahali. A. Las. Ka. Please write can. Can. Please write can. Here's the word can. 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 Please write flag. Please write Flag. Hapa kuna neno la flag. Flag. Kumbuka, herufi ya F ina sauti ya F kama fish, na herufi ya G kwa kawaida husema sauti ya G kama goat. Flag. Please write Adams. Adams. Adams ina silabi mbili. Adams has two syllables. Unaweza kukata katika silabi mbili. Kwanza utaandika a. A, kisha dams. Adams. Adams. Please write the word pay. Please write pay. Hapa kuna neno la pay. Kumbuka, herufi ya P ina sauti ya P kama pen, na A na Y pamoja ina sauti moja tu, sauti ya ndefu ya vokali A. A. Pay. Please write number 50. 50. Please write 50. Here's number 50. Please write Canada. Please write Canada. Canada ina silabi tatu. Kwa hivyo tutaanza na kuandika silabi kwanza. K. Kumbuka kuanza na herufi mkuu, lakini ni sawa ikiwa unasahau. Na, da. Canada. Canada. Kumbuka, katika citizenship test unaweza kuwauliza kurudia sentensi. Unaweza kusema please repeat. Wao watarudia sentensi tena na unaweza kuhakikisha sentensi yako na kusahihisha baada ya kusikia tena. Kazi nzuri, tafadhali tazama video hizi tena na tena hadi uelewe na uweze kukumbuka maneno haya.